Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC Erastus Ethekon amesema tume hiyo iko katika hatua za mwisho za kuandaa mpango utakaoongoza mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, uchaguzi ambao amesema kwamba utabainisha kuwa mpango huo kwa sasa unapitiwa kisheria kabla ya kuidhinishwa na makamishna. Amesisitiza kuwa mpango huo ni jumuishi na unalenga kupokea maoni kutoka kwa wadau wakuu zikiwemo jumuiya za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, vyama vya kisiasa na idara ya mahakama ili kufanikisha na kufanya wazi jukumu la kila mmoja katika kuhakikisha uchaguzi unaoaminika. Mwenyekiti huyo amekariri kuwa mamlaka ya utawala ni ya wananchi na utatekelezwa moja kwa moja kupitia uchaguzi, akiongeza kuwa jukumu la tume ya IEBC ni kuwawezesha Wakenya kuwachagua viongozi wao kwa uhuru, uwazi na kwa mujibu wa katiba.
The reason why the numbers are low is because of the way we have set up our centers and the distances, and that young people, we are making an assumption, and that these days maybe they are lazy to walk the distances that some of us used to. So we are introducing a digital platform where now you have a link and then you have a pre-registration form. You can fill it like right there. You can fill in all your details, and all you need to do is to walk into the next Huduma Center or registration center and just give your fingerprints and you go. We just take your biometrics, 3 minutes, we are done. So I hope that will also encourage the young people to come up and register in large numbers. So we will be informing the young people once we are done with that system. So we are saying, therefore, that election preparedness is not done in isolation, and I have emphasized the role of other actors, including the religious community. So we will continue to engage with you, civil society, political parties, the media, security agencies, and development partners to ensure that
Rais William Ruto.